Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fayvanny au Fahyma, mwanamke wa Rayvanny. Fahyma bana ameposti hapa video zikimuonyesha kipindi hicho alikuwa bado na kamwili kadogo. Sasa anatamani na anajutia jinsi ambavyo kwa sasa alivyo. Na yeye pia ukiangalia hii video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, alikuwa anaacha tumbo wazi, na ndio kitu ambacho Nandy amekisema kwamba wale wote ambao wanakuwa wanamtukana msanii wake kwamba kwa nini anajiachia uchi, anaacha tumbo wazi, kila picha tumbo wazi, kuonyesha tumbo lilivyo, lakini pia kitovu. Wanasema kwamba anazingua sana, lakini Nandy kwa upande wake akasema kwamba hata yeye angekuwa na tumbo kama hilo basi angekuwa anajiachia. Sasa mtu mwingine ni Fahyma. Fahyma pia ameweza kupost hizo picha, ni TBT by the way, ni za nyuma, akionyesha tumbo jinsi ambavyo lilikuwa ni flat na anafurahia kweli kweli. Anasema kwamba jamani, anautamani ule mwili tena ili awe anajiachia kama ambavyo alikuwa akijiachia zamani. Lakini watu wanakwambia kujiachia sio vizuri, ila watu kwenye comment wanasema kwamba jamani, wenye matumbo makubwa ndio wanakuwa wanatukana na makasiriko, wanakuwa na wivu kwa sababu wao hawawezi kujiachia kama ambavyo wanakuwa wanajiachia hawa wasanii wengine kina Yammy. Kwa hiyo mtu akimwona amejiachia tumbo lake liko vizuri, liko flat, anakuwa na makasiriko, ataanza kutukana, ataanza kuongea mambo mengi, ilimradi tu yani ionyeshe kwamba umezingua sana kujiweka vile ambavyo umejiweka. Kwenye page ya Instagram ya kwake Fayvanny ameweza kuposti hiyo video kama ambavyo naiona, alafu akaja kaandika hapa caption ambayo inamuonyesha anatamani kurudi kule ambako alikokuwa. Amesema kwamba narudije jamani huku sasa, hebu subiri, naombeni dawa za kupungua basi, mbona mpo wachoyo hivyo? Kwa hiyo anatamani kurudi kama ambavyo alikuwepo zamani. Basi kwamba kopa milioni 10 bank, halafu nenda ukabet, dakika 2 ni nyingi, utakuwa umeshapungua kilo 10. Kwa hiyo nakwambia ukiingia kwenye kamari basi utapungua vile unataka kuwa. Lakini ukibaki hivyo hivyo basi na wewe huwezi kupungua. Unasema kwani huna namba za Wema Sepetu? Lakini shortcut ya kupungua ni stress tu. Hakikisha unapitia stress 1 mara 3 kwa siku, lazima utapungua tu. Unasema kwamba nenda jela utapungua tu. Hata Rayvanny alinunua kafriji kwenye Unasema kwamba dawa ya hakika ya kupungua ni ndani ya mwezi mmoja tu, ipo Dubai. Lakini huku bongo bongo ni waongo walio wengi. Unasema kwamba hivi kwa nini kusoma posti peke yake hakufai mpaka upitie comments? Unasema kwamba baby, naomba Rayvanny akutafutie mwanamke mwingine tena, lazima utapungua. Wewe huoni ambavyo ulipungua baada ya Rayvanny kuwa anakupiga matukio mengi sana. Ulipungua kiukweli, na sasa hivi umeanza kurudi kwenye ubora wako kwa sababu matukio yamepungua. Kwa hiyo hapa anakwambia ili aweze kupungua inabidi apigwe matukio na Rayvanny, kwa sababu kipindi kile Rayvanny yuko na Paula, unaambiwa alipungua kweli kweli, na of course kama alikuwa mnyonge sana, alikuwa na furaha. Wasema kwamba habari dada Fahyma, mimi ni jina langu ni Jemima, ninawasaidia watu kupungua vizuri kwa kutumia program nzuri ya virutubisho inaitwa C9. Yaani ndani ya siku 9 tu utaona matokeo. Karibu sana nikusaidie kupunguza uzito bila kuharisha wala hutaona changamoto zozote. Wewe utapungua tu vizuri tena kiafya. Huyu hapa amejitokeza kwa sababu anatafuta namna ya kupungua arudi kwenye ule mwili wake ambao alikuwa nao zamani. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba yeye ana virutubisho ambavyo vinaitwa C9. Unapungua tu ndani ya muda mfupi na unakuwa sawa kama vile ambavyo unataka. Unasema kwani upendi hivyo jamani ulivyotuna sasa. Unasema kwamba hapa ulikuwa binti, ulikuwa bado mzuri. Unasema Rayvanny yeye kasema anataka fat terms. Sijui unafanyije kwa mfano. Sasa ndo utakuja kujuta. Unasema kwamba you are pretty either way, you are beautiful. Unasema kwamba funga mwezi mzima, you will thank me later. Utanishukuru baadaye. Unasema kwamba kuna dawa inaitwa Kilostop, inasaidia sana. Sema ukiwa unatumia Kilostop unapaswa usinywe bia na unywe maji mengi na kutokula nguruwe na ng'ombe.
Unabagua baadhi ya vyakula. Sasa sijui utaweza. Wasema jibu ni moja tu, njoo nikuoe mimi. Nakupa mwezi mmoja tu ushakonda. Utakula manyanyaso, msosi kidogo na sex kwa wingi. Wasema kwamba njoo nikupe C9 kiboko ya kitambi wewe. Wasema fat tam jamani ni ina raha yake. Lakini sasa hivi umeshakuwa bonge kweli kweli. Sasa kwamba mimi nimejaribu hiyo stress but I'm adding more. So Mrs. Rayvanny hiyo itaweki pia. Mimi nimepewa dawa. Unasema kwamba stress pia zinasaidia. Kama vipi jiweke kuwa na msongo wa mawazo uone kama hujapungua. Nenda Uturuki zinapatikana kipenzi. Unasema kwamba jamani, kwani lazima ukonde? Unasema kwamba Fahyvanny karibu nikuhudumie kidogo. Unasema kwamba da, hiyo ni ngumu kurudi kama ulivyokuwa. Unasema kupungua sio lazima uende mazoezi, kupungua tu ni vyakula vya mafuta kuepuka na kuwa unabagua baadhi ya vyakula. Lakini nyie mnakula sana ndo maana mnashindwa kupungua. Nasema Fahyvanny jamani, hadi leo hujajua jinsi ya kupungua. Toa mimba kwa njia haramu uone wiki tu shughuli imeisha. Huyo ni Mange Kimambi au ni wewe? Maana mbona umekuwa mzuri hivyo? Wasema kurudi huko sahau wewe, ushaona wapi muda unarudi nyuma, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wasema baby ipake make. Wasema kwamba oga maji ya bahari changanya na ya mvua yasiyogusa kitu chochote. Wasema kwamba naona hadi michilizi hamna tena. Da, ulikuwaga bado uko safi kweli kweli. Wasema kwamba acha kula, unapenda kula kula konokono sana. Ukiacha tu utakuja kunishukuru baadaye. Wasema pasta kutoka UK leo. Okay, matangazo haya, matangazo ya biashara. Wasema kwamba mimi sipati mchumba kwani nina kasoro gani? Tuma picha. Watu wapo wengi sana tunatafuta chumba pia. Kwa hiyo kama unatafuta mchumba basi tuma picha tukuone upoje upoje kwa mfano. Upoje upoje kwa mfano. Kwa sababu wachumba wanatafutwa sana, sisi wenyewe tunatafuta wachumba. Tunatafuta wachumba kweli kweli. Wanasema jamani, kamependeza kipindi hicho ulikuwa mzuri, kumbe ulikuwa mzuri kiasi hiki jamani. Alafu sasa hivi ndio umeshakuwa shangazi kabisa, tumbo kubwa kama kiroba. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.